Naam, hayo yakijiri, mamlaka ya udhibiti na wa ununuzi wa umma PPRA imekashifu matumizi duni ya mfumo wa ununuzi wa kielektroniki wa serikali EGP na kaunti. Kulingana na mamlaka hiyo, kaunti ya Murang'a pekee ndiyo iliyokumbatia mfumo huo ambao umekabiliwa na upinzani kutoka kwa baraza la magavana. Haya yanajiri huku ikibainika kuwa idadi ya mashirika ya serikali ambayo yamekumbatia mfumo huo imepanda kutoka 600 hadi 900 katika mwaka mmoja uliopita. Kulingana na Patrick Wanjuki, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo, jukwaa jipya lilikuwa limeamrisha uwazi na uadilifu katika kuhakikisha ulipaji wa madeni kwa muda halisi.
Decision on the matter and declared that you can use both manual and also they can use electronic. But the question I would still pass to everyone who is involved, the manual is on submission of a tender, but the manual does not involve procurement plan. The manual does not involve issuance of the tender document. The manual does not involve the procurement evaluation process. But learning away with that provision of the law, we all know the truth. It is one way of ensuring that there is opaque processes in public procurement. Murang'a County is one of the counties which have come out deliberate to ensure that the EGP operates. We also have other counties which are learning parallel. They are operating some procurement through the EGP, others they are operating manually.
Has had a great impact, and we continue to impact the economy of this nation and beyond. We have a lot ahead of us to ensure that the profession regains its integrity. Our procurement and supply chain practitioners across the country and beyond, we would want us now to move this profession to the next level where we are respected for our integrity. We are also respected for our professionalism.
Wafanyabiashara katika eneo la North Rift.